Asifiwe.
Amina.
Kwa maandiko Kumbukumbu la Torati 2:3. Mwenye ako na Biblia anisomee. Kumbukumbu la Torati 2:3. Nataka tu mstari mmoja kwa sababu ya wakati.
Biblia inasema, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande kwa kaskazini.
Hivyo tu. Hapo ndo kuna message yangu ya leo. Huyu ni Musa ndo anaongea haya maneno katika Kumbukumbu la Torati, anaongelea wana wa Israeli. Walikuwa wamekaa kwenye mlima, haijalishi wamekaa muda gani, lakini nikidhani walikuwa wamekaa miaka 40. Bwana asifiwe.
Amina.
Miaka 40 katika mlima, unaelewa mlima hakuna kitu ambacho unaweza kifanya. Hakuna chakula, hakuna maji. Ushaona kisima kwa mlima?
Hakuna.
Hakuna. Lakini Biblia inasema kwamba walikuwa wamekaa kwa mlima miaka 40. 40 years. Lakini sauti ya Bwana ikakuja ikaambia Musa ya kwamba ambia hawa walivyoketi kwenye mlima huu imetosha. Bwana asifiwe.
Amina.
Katika maisha yetu ya kawaida, mlima inaweza kuwa magonjwa, mlima inaweza kuwa umaskini, mlima inaweza kuwa hata vifo katika familia yenu. Milima inaweza kuwa maisha ya watu wenu hawasongi, wewe mwenyewe hausongi ama watu wa kwenu hawasongi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ni mlima. Sasa katika maisha yako nataka uanze kujiangalia ni mlima gani ambao umekaa katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Nikiona karibu kila mtu hapa hivi venye tuko hivi, kila mtu ako kwa mlima. Sioni mtu mwenye ametoka kwa mlima, sababu tungekuwa tumetoka kwa mlima tungekuwa tumepaki magari hapa nje.
Amina.
Lakini kwa sababu bado tunaishi maisha ya kung'ang'ana, tuko kwenye mlima tu. Ndio maana leo nimekuja kukuletea habari njema ambayo Bwana anasema ya kwamba mlivyoketi kwenye mlima huo imetosha. Na Bwana anasema ya kwamba nini? Geukeni. Ukigeuka inamaanisha ulikuwa unaenda huko, si ndio?
Yeah.
Ukiambiwa geuka inamaanisha pale ambapo ulikuwa unaenda hapakuwa panastahili ama ulikuwa umepotea njia. Bwana asifiwe. Wakikwambia geuka inamaanisha una turn. Ukigeuka kutoka huku sasa, kama ulikuwa unaenda west unaenda east. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kuwa tumeishi kwenye mlima kwa kutaka kwetu ama kwa kutotaka kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi zetu zinaweza tuweka kwenye mlima. Maana ukisoma tena hiyo Torati inasema ya kwamba laana za Mungu ambazo alikuwa ametupangia tusipofuata masharti yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa umeomba sana lakini njia bado hazifunguki. Ukipata kazi leo, kesho imeisha. Wewe uko kwa mshahara unalipa kila mwisho wa mwezi. Lakini nabakusaba hata kumba nje yombi. Mwami afu.
Amen.
Nani asikii Kibukuru? Unasikia wote. Brother, unasikia Kibukuru? Yeah. Oh, sawa. Sasa nitachanganya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuanzia Januari mpaka Disemba, unakulia tu. Umelipwa leo mshahara lakini ukikutana na mtu kesho enje yombi.
NJMB.
NJMB.
NJMB sio mimi.
Bwana asifiwe. Hiyo sio kutaka kwako ama sio kutaka kwa huyo mtu mwenye unaomba pesa. Ako kwenye mlima. Huo mlima Bwana anasema kwamba utapata pesa lakini nitaleta dudu za kutoboa mfuko. Dudu inamaanisha unaweza pata pesa leo na mtoto anakuwa mgonjwa, mwenyewe unakuwa mgonjwa, familia yako inakuwa mgonjwa, unawapeleka hospitali. Hiyo ni dudu ambayo Bwana aliweka kwa mfuko yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa leo anza kutafakari katika maisha yako, ni mlima gani ambao umeketi? Na Bwana amesema ya kwamba nimetazama mlivyoketi kwenye mlima huo na nimesema ya kwamba imetosha. Ikitosha, na amesema ya kwamba geukeni, sababu mlikuwa mmepotea, mnaenenda na njia zenu ambazo si za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa akisema geukeni, inamaanisha acha maneno ambayo ulikuwa unafanya. Dhambi zako zinaweza funga mafanikio yako. Udhani labda ulilaaniwa kwenu ama wachawi. Paka lyano makhunyola shida bulanga umanye sema kwenyelanga engo ta, hapana. Labda wewe hujarogwa, njia zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi leo sijakuja kusema ya kwamba mmefungwa nyumbani, leta hapa sadaka tuwafungue. Hapana. Biblia yenyewe inasema kwamba geukeni. Kwa Kisungu ama Kimungu? Kwa Kisungu wanasema about About time.
About time.
Which means kama ulikuwa unaenda that direction, now turn to the opposite direction. Bwana asifiwe.
Amina.
Waipa etabu, wama Nairobi wicha, wama engo wicha Nairobi, enje siomile. Maisha kao khayana wira nono na ushago enje siomile. Rundu usuta bikukuyukha. Bwana asifiwe.
Amina.
Venye ulikuwa unazunguka hivyo, Mungu alikuwa ameona na alikuwa ametazama kila hali ambayo ulikuwa unapitia. Kama ni kukosa pesa, saa ino khureba hata omundu saa hata kumi abula mufuko ta, hata samwene mbula ta.
Siomile.
Enje mbi.
Khunina.
Lakini sasa Bwana amesema ya kwamba geuka.
Amen.
Kwa hiyo umaskini ambayo umekaa imetosha. Geuka. Katika familia yenu, ukitaka kuangalia kwamba mko kwenye mlima, kwa familia yenu hakuna mtu mwenye ako na gari yake tu, ameenda akanunua na drive. Nomunyola eshida muli khubukula mwana wefe akhumema khwira hapo, hapana. Huo ni mlima, my friend, sio kawaida. Mungu hakutupangia hayo maisha, ndio maana anasema geukeni. Alafu hapo mstari inaendelea kwamba muende kwa nchi ambayo niliwaapia baba zenu. Kuapa ni nini? Kuswear. Yaani Mungu aliswear kwamba nitawapeleka mahali ambapo ni pazuri.
Pazuri.
Sasa ukiendelea hapa anasema kwamba geukeni, alafu mwenendeni kwenye nchi ambayo niliwaapia babu zenu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kukaa kwa umaskini, okhebe yoli. Kuna watu wengine anasema ya kwamba unajua mimi ni maskini na maskini wataenda ufalme. My friend, utakuwa maskini hapa duniani na kule juu mbinguni utachomeka na moto. Acha kudanganyana na mahubiri ambayo haistahili. Walisema umaskini wa kiroho, si umaskini wa hapa. Mungu hataki watu maskini, anataka watu wenye wako na fedha, wenye wako na magari ambao akiwatuma hata waende Tanzania wahubiri Injili. Hawezi sema Mungu sina pesa, sina fare, tuma fare, sina fare, tuma fare. Hapana. Mungu anataka kuambia sasa leo, ibada ya leo ama ya kesho mtafanyia Busia, mnachukua gari ya kanisa, kama ni van ama basi, mnaenda kuhubiri Injili. Hiyo ndio mipango ya Mungu katika maisha yetu. Maana Biblia inasema kwamba sikio la mwanadamu halijasikia ama jicho la mwanadamu halijaona yale ambayo nimewawekea mbele yenu. Ina maana ya kwamba yenye ametuwekea mbele yenu hata wewe hujui, baba yako hajui, sisi hatujui. Ina maana ya kwamba ni mazuri. Lakini kitu ambacho kinafanya hatusongi kwa yale mazuri ni tuko kwenye mlima. Kwa mlima omanya notali ala khumulima lundi ukwasi kumurwe kwatikha. Sikila uko kwa mlima. We, uko kwa mlima. Wati ala khumulima. Okholore na kwa mlima kuna mawe. Kuna mawe. Kuna mawe kwa hiyo mlima. Na yokho ati alele bumaskini ule, unajua Mungu anasema, Mungu olami ukhola kwa olafunikha, my friend. Biblia inasema kwamba toka kwenye mlima huo, imetosha. Sasa leo maisha yako anza kuangalia. Kuna watu wanalia Mungu awafungulie njia, lakini njia bado zimekwama tu hivyo. Unapojaribu wakhakhola ufungule kha business khola abundu khakwa, usuta bindu wirewo. Khefungulekho nono chipo, lero orio mala wira munju. Khefungulekho sinanu sikwa wirayo. Khefungulekho sinanu kha hoteli, lero mulalia biakhulia mumale. My friend, hiyo ni mlima. Hiyo ni mlima. Nofungule hoteli wewe ulikho andika bandu, ulikhuchaka khupa mufuko nobalipa. Which means business yako haitoi pesa. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ni mlima. Na sasa ukikaa kwenye mlima, hutaelewa kama uko kwenye mlima. Wewe utaanza kulaumu, omanye nga nachirengo. Nachirengo nga papa fulani nga andolere sara Raymond. Mbaraka yakholere kholikho. Hakuna mtu amekufanyia kitu, my friend. Hakuna. Omanye khasakhulu khabecha mukona khembi khasiole lero khafwire nolabelasi. Olabelasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo mlima yenye umekaa tu hiyo, tafakari. Umekaa kwenye mlima gani? Khu account ndiko khuli khuri, saa hii mtu akuonyesha account yake inasoma 50K. Mtu abebe mkono.
Njembi.
Mshahara wenye unapata leo ni kulipa nyumba na kukula, kufanya budget. Imeisha. Umengoja next. Which means ukifutwa leo kazi unaanza una chakula, una kila kitu, hujalipa nyumba, kila kitu. Jumapili ndio huyo umeenda kanisani. Bwana asifiwe.
Amina.
Hiyo ni mlima. Na unajua mlima, hata saa hii unajua hamungekuwa mnacheka, sababu mlima sio kitu ya kucheka. Kuna watu wamezunguka, umezunguka, umezunguka.
Maisha yako imefungwa. Ungekuwa unacheka, my friend. Mlima si kitu mzuri. Sababu hiyo mlima itakuandama mpaka familia yako. Wewe usipotengeneza maisha yako, ukakuwa na investment, ukuwe na pesa, watoto wako pia watapitia same same process. Sababu huja invest anything kwao. Sasa wewe ukipitia umaskini, mtoto wako atapitia umaskini. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mlima tunasema. Sasa hiyo mlima haifai kucheka. Saa hii ingekuwa unatafakari kwa maisha yako, mbona maisha yako hayasongi? Ukiangalia kwenu, watu wenu hawasongi, baba yako umaskini, watoto wenu wa umaskini. Hiyo ni mlima, my friend. Na Mungu anasema kwamba venye mmekaa kwa hiyo mlima, ameyatazama na imetosha.
Amen.
Sasa mgeuke. Kugeuka inafanya nini? Dhambi zenye unafanya ndo zinafanya zinafunga njia zako. Biblia inasema kwamba geuka. Omanye wakhecha nano bakhurakho kimikhono na bikele basala mpaka jioni. Kama dhambi zako hujatubu, kuna kitu itafanyika kwa maisha yako.
Amen.
That's why ukipata mapasta wengi watasema, "Enda ulete 10,000, tukufungie hawa watu wenye wanakuroga, hii nini nini." Hapana. Wewe bora utafute njia yako na Mungu, njia zako zinaanza kunyoroka. Umetoka kwa mlima sasa. Mungu mwenyewe anakutoa kwa mlima. Na anakuambia kwamba atakupeleka ile nchi aliyowaapia babu zako. Kuka wo omanye esi bambola balukha tsa abundu abulayi, lakini kafwa nakholile ta. Sikila hiyo mlima, hiyo mlima utakufa kama hujasonga. Na usipotoka kwa hiyo mlima, my friend, watoto wako pia watapitia same same kwa hiyo mlima. Kama wewe hutatani na utani na familia yako. Familia yako pia ni hivyo tu. Kuka wo kapa sibi, papa wo kapa sibi, wesi khokhupa sibi, omwana wo khakhulondakho kape sibi. Hiyo ni mlima, my friend. Angalia familia ya watu wa Masongo hao, kina Uhuru. Baba yake alikuwa president, yeye ni president. Mtoto wake usipochunga atakuwa president. Hivyo. Hiyo ni breakthrough. Lakini wewe waipa sibi. Hata sahi mayi wo kakhakwama kakhuwa mwana wanje ndumirekho hata shilingi 200. Mayi njembi. Noli Nairobi. Rebakho nani? Nani yesi ali njembi. Senjumanga ta, rebakho Irene. Irene ali kasi yemile, rebakho Ruth. Ruth anakhalipa enju chawe litali mwisho wa mwezi. Mayi khafwe engo. Hiyo ni mlima, my friend. Kama umekosa mpaka kitu cha kuweka kwa tumbo, sasa wewe umekaribia kufa. Ni ukweli. Sasa wewe unaweza kaa bila kula?
Olapiringa khumulina nenjala.
Na hata mpaka Biblia inasema kwamba nitabariki kazi ya mikono yako. Utabariki kazi ya mikono yangu nese mbule kasi ta, which means hautanibariki. Si ndio? Kwani hatuelewi maandiko? Nitabariki kazi ya mikono yako, which means chenye utashika ukifanya, nitakibariki. Ne obule kasi, utabarikiwa aje? Sasa saa hii, khuli sana bandu bengo fwengene, anza kuangalia kwa maisha yako. Tumeng'ang'ana. Hata pia mimi mwenye nimesimama hapa siwezi sema niko vizuri. Hata mimi niko vibaya kushinda nyinyi. Sababu nimekaa mwaka mmoja bila kutembea. Lakini sijakata tamaa. Ungekuwa wewe, ungekuwa usha give up. One full year. Kuanzia last year November tarehe 2, nikipata ajali, mpaka saa hii sijaanza kutembea. Lakini hayo ni mapito. Mungu alijua ya kwamba kuna siku ya leo nitasimama mbele ya watu niwapee neno. Niwatie moyo, pale ambapo watu wamepungukiwa niwatie moyo.
Amina.
Okata siku ya leo wele kambangira lukhafu, kata siku fulani ukheme bwene ubabole likhuwa lino likhola ki, huwezi jua.
Amen.
Sahi watu wamepambana tu, hata kenyokha khabola ari omwami afume, lakini hawezi. Watu wengi wako kwa oxygen. Wewe mwenye umekaa hivyo uko sawa, unaweza tembea, unaweza fanya kila kitu. Bado unalia maisha ni ngumu. Unataka watu wafanye aje? Sasa anza kuangalia mlima, mlima gani ambao uko kwa maisha yako. Anza tu kutafakari, usianze kwa maisha yako, anza kwenu kwanza. Kama ni kusoma, watu wa kwenu hawakusoma, wewe mwenyewe hukusoma. Hakuna mtu mwenye unaweza sema anafanya kwa serikali saa hii. Kila mtu ni hustler, tunajiita hustler, hustler, hustler. Anza kutafakari kwa maisha yako. Nini ambacho kimekuwa mlima katika maisha yako? Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa chukua kama dakika 2 uombe Mungu, uambie mlima wenye uko mbele yangu, labda sijui ni mlima gani, lakini Mungu umesema tugeuke.
Mungu akupe direction ya kugeuka. Maisha yako itakuwa sawa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mbarikiwe.